Amini Biblia.
Tulia, maiki.
Ni imani ya Biblia. Wachana na Biblia.
Wachana maiki, wewe Joseph. Tulia. Waislamu takbir. Anasema wachana na Biblia, soma. Waislamu tusome tusisome? Tusome tusisome? Si yeye anasoma Qurani? Si yeye anasoma Qurani? Na sisi tusome tusisome? Soma sasa 4:9.
Bible ya Mungu. Someni Ndio maneno ya Mungu.
Waislamu takbir. Soma haya.
Yaani tuachane na
Haya sawa, soma haya, anapiga kelele. Soma 4:9. Soma 4:9 Mika.
Mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph, mbona anapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, kwani kweli hakuna leader? Endelea. Wacha wauze haya. Endelea mwalimu.
Change mkono, weka mkono ingine.
Endelea. Endelea sasa. Hiyo lazima isomwe.
Mshauri wako amepotea,
Kwani Joseph, mshauri wako amepotea, advisor una? Endelea.
hata umeshikwa na uchungu kama mwanamke
Hata umeshikwa na uchungu Endelea. Kama mwanamke
wakati wa kuzaa.
una mimba. Takbir. Ana uchungu, anapiga kelele. Waislamu takbir. Takbir.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Pana shaka upotovu ungelienea na majeuri wangeliendelea katika jeuri zao, na sauti ya haki wangeliinyamazisha, wala wasingeliachiliwa Wakristo makanisa yao, wala mamonaki watawa wa Kikristo wasingebaki na monastri zao, nyumba zao za ibada, wala Mayahudi wasingekuwa na masinagogi yao, wala Waislamu wasingekuwa na misikiti yao, ambamo mote humo hutajwa kwa wingi jina la Mwenyezi Mungu.
Sasa hapa naona katika ustadhi amejaribu kutueleza kwamba kama Mwenyezi Mungu angekuwa na kinga watu.
Swali tunalijua, tunasoma. Swali ni nini?
Swali langu ni hili, swali langu ni hili.
Tuokoe muda.
Wakristo wako na makanisa hapa, Wayahudi wako na masinagogi yao, Waislamu wako na misikiti yao. Sasa mimi ningependa kujua, je, huyu mtu anayeeleza Waislamu wana misikiti na Wayahudi wana masinagogi anasema ukweli au anadanganya?
Na hiyo ndio swali lako Anwar.
Naam.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Haya, patie Bwana Joseph.
Naam.
Umesoma kitabu gani?
Tumesoma katika Qur'an.
Qur'ani, sawa?
Naam.
Ya Waislamu ya Wakristo?
Sasa
Ndio nauliza, ndio ujibu vizuri.
Qur'ani katika mambo ya imani inasomwa misikitini, haisomwi kanisani.
Usibishane, usibishane. Ya nani? Waislamu wa Kristo.
Inasomwa kwenye misikiti.
Sawa. Wanaotumia ni Waislamu wa Kristo.
Wanaotumia ni Waislamu.
Usingejibu tu hivyo, mbona unazunguka?
Waislamu.
Qur'ani ni ya Waislamu na Waislamu wanajua sinagogi.
Aha.
Sasa swali yako ulipouliza, ukiuliza Kiislamu ni hivyo. Ngoja nimalize, ngoja nimalize basi.
Ngoja, ngoja. Wanajua sinagogi ni msikiti.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Waislamu wanajua sinagogi ni msikiti.
Ngoja nimalize basi. Najibu swali, hatubishani. Qur'ani uliyoisoma tayari imetaja sinagogi na imetaja msikiti. Sisi tunajua kuna sinagogi na kuna msikiti.
Ni tofauti.
Nisikize vizuri, ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna msikiti ambao unaitwa Masjid al-Aqsa ambayo uko pale Jerusalem.
Aha.
Masjid al-Aqsa ndo sehemu Yesu alienda. Walioripoti katika Biblia hawakuandika hekalu, waliandika sinagogi.
Umeelewa vizuri eh? Lugha ya Wayahudi wanaandika sinagogi na unaitwa Masjidul Aqsa.
Usiweke historia.
Ngoja nimalize basi, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Masjid Al-Aqsa ilijengwa wakati wa Omar mwaka wa 638 AD, wakati wa Waislamu
Sawa.
Hiyo ni doom of the rock bana.
wakiteka mji wa Jerusalem.
Hatukatai, hiyo ndo tunajua.
Doom of the rock huyu asituchanganye.
Haikujengwa na Suleimani. Kwa hivyo usidanganye.
Nisikize, usinichanganye.
Enda don't cheat, don't lie to people.
Tumeuliza swali, chukua mic.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Al-Aqsa ilijengwa na Umar 638.
Ngoja basi najieleza. Joseph, tulia kidogo.
Useme uongo.
Nazungumzia hivi, msikiti ulioko pale Yerusalem, ile nyumba iliyoko Yerusalem, ngoja nimalize, iliyojengwa ndio utajua.
Jengwa lini?
Nikikwambia toa evidence, atoa evidence 638 iko wapi?
638. 6, si tunaweza hata Google hapa 638.
Imeandikwa wapi? Kumbe wewe shekhe wako ni Google.
Tunaweza hata Google hapa 638.
Sasa namaliza ku explain, nisikize vizuri eh?
Haya.
Sisi tunajua kuna sinagogi na kuna msikiti.
Aha.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Na sinagogi ambayo imekusudiwa katika Biblia ni ile aliyoenda Yesu. Ambaye ile aliyoenda Yesu ni ile iko Jerusalem. Ngoja nimalize, ni ile aliyoenda Yerusalem mpaka akapiga watu kokoto.
Kwa aya gani?
Ngoja nimalize basi, naeleza. Iko katika Mathayo 21:12 tutasoma.
Utaisoma.
Wale tutaisoma eh? Yesu alikuwa anaenda msikitini ama sinagogi kama unavyotaka. So kwa Uislamu kuna sinagogi na kuna msikiti.
Ni tofauti.
Nimekubali, sina shida.
Aha.
Je, katika Biblia sinagogi waliposema ni msikiti walioijenga Wayahudi, wewe unakubali unakataa?
Sasa ngoja ngoja.
Mimi nimejibu, nimesema kuna sinagogi na kuna msikiti. Waislamu nimesema, sijasema? Nikasema ngoja nimalize, na nikasema sinagogi inayozungumziwa ni ile aliyoenda Yesu, iko Jerusalem.
Nisomee.
Sasa nikarudisha swali, Biblia waliposema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi, unakataa unakubali?
Tuende hapo nisomee Yohana, Mathayo.
Ni kweli ama ni uongo? Angarudisha, ni kweli ama ni uongo? Swali ile ile.
Luka 4, Luka 4:16.
Mpatie, soma maneno magumu. Sinagogi maana yake nini? Soma hiyo Biblia. Mimi naongelea lugha, nauliza swali, sija
Twende Luka.
siko Luka. Sikiliza swali yangu ndio uende kwenye Luka. Mwalimu, soma sinagogi maana yake.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi, msikiti,
Ehe. Hapana. Oh, kumbe Wayahudi wamejenga sinagogi. Kwa Kiswahili ni nini?
Kwa mujibu wa kitabu gani?
msikiti,
Kwa mujibu wa kitabu gani mwalimu?
Biblia,
Swali nauliza Joseph, unakubaliana na Biblia au unakataa?
Au unakataa? Short and clear.
Mpe short and clear.
Tunalijibu.
Jibu.
Ndiposa uelewe.
Akijibu chukua
Jibu kwanza.
Ngoja, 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 ngoja.
Jibu kwanza.
Sio mabishano.
Hatubishani.
Basi tulia.
Haya,
Ndio uelewe kitu gani nazungumziwa hapa.
Hatutaki
Ngoja.
Mpatie msomaji, mpe msomaji, mpatie msomaji, rudia tena.
Nataka kujua. Sasa
sinagogi, Biblia, sinagogi, msikiti Yahudi.
Ni kitabu gani unasoma? Soma tena. Ehe. Wa Wayahudi. Kumbe Wayahudi wamejenga sinagogi. Kwa Kiswahili ni nini?
ndugu yangu sikiza.
Swali yangu, subiri, sijauliza swali. Wewe Joseph, ngoja Joseph, mimi
Give me time to explain myself. Sasa wewe unabishana. Tulia hata mimi niongee.
uliponiuliza nilijibu straight, sijazunguka around the bush. Swali yangu straight nauliza, Biblia iliposema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi, unakubali unakataa?
Biblia inamaanisha hivi.
alafu utoe explanation.
Ngoja, ngoja.
Hatutaki maana, jibu alafu
Jibu swali kwanza.
Nasoma Wagalatia 1, Wagalatia 13. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Wayahudi wako na dini yao, na Wayahudi wakiwa na dini yao, ukisoma katika Luka 4 wanasoma vitabu vya Isaya.
Sisi hatutaki hiyo, hatuko kwa hiyo.
Katika msikiti gani unasoma Isaya?
Mpatie huyo, mpa huyo, mpatie huyo.
Msikiti gani? Unasoma kitabu ya Isaya.
Ni Biblia
Wayahudi.
Mithali 18:13, soma Mithali. Mimi sijauliza hiyo, mimi sijauliza hiyo.
Mwalimu.
Uliniuliza swali nikajibu kwa msingi wa Uislamu, nikajibu. Nikaja sasa kibibilia. Sasa Biblia imesema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Nikauliza swali, unakubaliana nao unakataa? Wewe ukajibu mengine, sijauliza. Rudia haya, soma 18:13.
Luka, Mithali 18:13.
Mithali. Sikiliza wewe Joseph hapo.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye anayejibu kabla hajasikia, umekataa kunisikiliza, unajibu mambo yako.
ni upumbavu na aibu kwake.
Sasa ili upumbavu kuishe, ili upumbavu na aibu ishe, jibu swali straight.
na aibu ikuondoke.
Nimeuliza hivi, Biblia imesema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Swali nauliza, subiri, swali nauliza, nauliza swali, nisikize, nauliza swali, ni kweli ni uongo?
Sasa wewe unaongea bila ukiongea ni makosa.
Tulia Anwar.
Ajibu.
Msikiti ya Wayahudi sio msikiti ya Waislamu.
Sijasema ya Waislamu, sijataja Waislamu,
Tofauti kabisa, kwa sababu tulia, tulia hata wewe.
sijataja Waislamu.
Ngoja, tulia, tulia.
Mpatie msomaji, mpe msomaji, mpatie msomaji, mpe basi, mpe.
Sasa wewe nyamaze. Ngoja, ngoja, ngoja. Hata siniongee.
Rudia Mithali 18:13. Sijauliza mimi nimetaja neno Waislamu, nimetaja neno Waislamu, mimi sikutaja Waislamu.
Hakuna. Umemuuliza kwa mujibu wake.
Mimi nimeuliza kwa mujibu wa Biblia, neno Muslim sikutaja. Rudia Mithali 18:13. Rudia 18:13.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye anayejibu kabla hajasikia.
ni mpumbavu na aibu kwake.
Sasa ili usio mpumbavu usio aibu, rudia sinagogi maana yake.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Soma. Sikiza swali yangu sasa. Sikiza swali yangu. Biblia iliposema sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili msikiti waliojenga Wayahudi. Biblia hiyo inayosema hivyo, unakubali unakataa?
Umeisoma kwa basi gani?
Si nimesoma Biblia?
Basi gani?
Nimesoma Biblia.
Kitabu gani basi gani?
Nimesoma Biblia.
Kwa kitabu gani?
Mpe huyo, mpe.
Ngoja.
Mpatie na tuone basi.
Bible inaanzia ngoja, Bible inaanzia Genesis inaishia Revelation.
Mpe tuone basi. Umeniuliza swali. Ngoja.
Niambie kitabu gani?
Umeniuliza swali. Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Basi gani? Kitabu gani basi gani?
Luka 14:4-16 soma, rudi kwa maelezo sasa. Anauliza unasoma aya gani? Luka 4:16 soma. Leo kataeleweka Joseph, mpaka utakubali.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Wapi? Akaingia wapi? Kumbe desturi ya Yesu ikifika wakati wa ibada anaenda katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi.
Inaitwaje? Kumbe Wayahudi wamejenga nini? Maana yake soma sasa. Wayahudi. Biblia wakaitafsiri, waliokuandikia Luka 4:16 hawako wajinga, wakatafsiri neno sinagogi, wakasema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Joseph, nauliza swali, hiyo iliposema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, unakubali unakataa?
Ngoja, ngoja, usiniwekee vikwazo. Wewe nakusikiza ukiongea. Andiko umetoa inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Asiende
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta
huko. Anahepa.
Sijauliza yoyote, sijauliza yoyote.
kuwahubiri maskini habari njema. Hiyo ni ujumbe anahubiri.
Msomaji chukua mic, msomaji chukua mic, msomaji chukua mic, chukua mic.
Ngoja, ngoja. Ngoja, sasa
Sijauliza hiyo. Mithali 18:13 rudia. Hapo umepata mkorofi kuliko wewe. Tunarudia mpaka kieleweke. Hayo historia yako yote sijauliza, nimeuliza very simple. Biblia imesema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Swali nimeuliza, hii Biblia iliposema sinagogi ni msikiti, unakubali unakataa? Soma Mithali 18. Tulia, tulia, mpe msomaji, msomaji soma haya 18:13, soma haya. Wewe Joseph achana mic, soma haya. Soma 18:13.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye anayejibu kabla ya kufanyaje? Hajasikia.
ni upumbavu na aibu kwake.
Sasa sikiliza mara ya mwisho, narudia swali mara ya mwisho, mara ya mwisho. Biblia iliposema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi, unakubali unakataa?
mwalimu, haujanielewa. Kitu moja unafanya, unatumia methali maandiko ambayo mimi naamini wewe huyaamini.
Hiyo sio
Siko huko, siko huko.
Ngoja, au nayo wewe ndio mpumbavu kwa sababu hauamini maneno
Narudia swali mara ya mwisho.
Anwar,
haya.
Na
Ngoja, wewe ndio mpumbavu, hauamini.
Anwar, sikia.
Wewe ndio mpumbavu, hauamini haya.
Alipoitoa haya Qur'ani anaiamini.
haya,
Alipotoa
Ukija hapa unajifanya unaamini.
mpatie msomaji,
22:40 anaiamini.
Tulia.
mpe msomaji, mpatie msomaji basi, mpe msomaji.
Ngoja, ngoja. Msikiti wa Wayahudi sio msikiti wa Waislamu.
Umeweka allegation. Kwani wewe ulipotoa aya ya Qur'ani, kwani ulikuwa unaamini? Yesu ametoa aya ya Qur'ani, kwani ulikuwa unaamini? Tulia Joseph, kuwa na adabu kidogo, kuwa na adabu.
Nilikuwa na question, I was questioning. Here question
Na wewe una question pia.
Tulia, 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 tulia basi, tulia.
swali. Ya Qur'an auliza swali. Hii wewe haulizi swali, unaamini.
Yeye ametoa aya ya Qur'ani Suratul Hajj aya yake ya 40, na ulitoa kwa sababu huamini, na ukauliza swali na mimi nikajibu straight. Sasa nimerudi, Biblia imesema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Swali narudia mara ya mwisho, wamesema kweli, wamesema uongo? Mpe
Anwar, pengine hujanielewa. Nimesema Wayahudi, ngoja, Wayahudi wako na Imani yao na dini yao na msikiti ya Wayahudi ni tofauti na msikiti ya Waislamu.
msomaji, Msomaji anapiga kelele 4-9 Mika.
Ngoja, ngoja, hapa town kuna sinagogi, Central Police Station.
4-9 Mika.
Ngoja, Central Police Station pale kuna sinagogi.
Mpatie huyo.
Hakuna Muislamu.
Maiki.
Ngoja. Hapa Central Police Station kuna sinagogi.
Chukua maiki msomaji.
Hakuna mtu anafanya hapa sinagogi.
Waislamu takbir.
Hapa kuna sinagogi hapa town.
Chukua maiki.
Hapa town kuna sinagogi.
Peana maiki, sio ice cream hiyo.
Ngoja. Kuna sinagogi hapa town.
Hiyo sio ice cream.
Kuna sinagogi town. Sio msikiti. Wacha utanganya watu.
Chukua maiki basi.
Sinagogi iko hapa town.
Haya, chukua maiki. Msomaji chukua maiki.
Iko hapa sinagogi. Wacha kudanganya watu.
Hiyo sio ice cream. Mika 4-9. Anapiga kelele na uchungu umemshika. 4-9 Mika.
Na wewe hujasema sinagogi nini?
Soma. Mimi sijasema.
Umeuliza kwa mujibu wa Biblia.
Mimi nimeuliza kwa mujibu wa Biblia, wala sikusema sinagogi ni msikiti.
Wewe wa Uislamu.
I'm not claiming that synagogue is a mosque. I'm not claiming. It's the Bible which claims that synagogue is a mosque.
Swali kama ndogo, unaamini uamini?
Mika 4-9. Mika 4-9 mwalimu anapiga kelele. Nakupa adabu yako Mika 4-9.
Mika 4:9.
Mimi nimeuliza very simple question. Bible imesema Yesu ameenda sinagogi, sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Nikauliza swali, ni kweli au ni uongo?
Wala hukulete mambo ya kuamini wala imani.
Short and clear. Wala mambo ya imani sikuleta. Angejibu tu hii Biblia ni uongo au ni kweli? Basi 4-9 Mika anapiga kelele.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph, mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, wewe Joseph? Rudia tena.
Mshauri wako amepotea?
Rudia. Anza tena mwalimu.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph, mbona unapiga kelele?
Hiyo ni Biblia. Hiyo Biblia. Wewe ndio
Endelea, wacha endelea basi.
hiyo ni Biblia sio Qur'an.
Haya, tulia, tulia.
Kumbe una imani, unaamini Biblia.
Tulia.
Hiyo ni imani ya Biblia.
Tulia.
Wachana na Biblia.
Wachana maiki, wewe Joseph. Tulia. Waislamu takbir. Anasema wachana na Biblia, soma. Waislamu tusome tusisome? Tusome tusisome? Si yeye anasoma Qurani? Si yeye anasoma Qurani? Na sisi tusome tusisome? Soma sasa 4-9.
Bible ya Mungu.
Someni Waislamu takbir.
Maneno ya Mungu.
Soma haya.
Yaani tuachane na
Haya sawa, soma haya, anapiga kelele. Soma 4-9. Soma 4-9 Mika.
Mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph, mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, kwani kweli hakuna leader? Endelea. Wacha wauze haya. Endelea mwalimu. Endelea. Endelea sasa. Hiyo lazima isomwe.
Mshauri wako amepotea,
Kwani Joseph, mshauri wako amepotea, advisor una? Endelea.
hata umeshikwa na uchungu kama mwanamke
Hata umeshikwa na uchungu Endelea. Kama mwanamke
wakati wa kuzaa.
una mimba. Takbir. Ana uchungu, anapiga kelele. Waislamu takbir. Takbir. Maanta waxay gaartay inuu dhaho Bible haba akhrinina.
Unaanza kusilimu saa hii.
Haya, naanza kusilimu saa hii, tusilimu pamoja.
Hapana,
Hiyo si umesema siku nasilimu na unasilimu.
kwani mimi nakufanya usilimu?
Haya, nasema hivi, si umesema siku nitasilimu ndio utasilimu.
Naam, unataka usilimu lini?
Haya, tusilimu pamoja saa hii.
Kwa hivyo umekuwa ukifunza kuwa wewe si Muislamu.
Sasa si tusilimu.
Ah, huyo umemsilimisha basi nimekukosea.
Mimi nasilimu kila siku. Nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tusilimu pamoja saa hii.
Oh, hiyo saa ndio kusilimu.
Ndio tusilimu.
Kwa kitabu gani?
Haya ni ubishi. Haya, uliza swali.
Swali yangu ni ndogo sana. 5:82. Na mimi sitaki ubishi. Hata wewe siku hizi umekuwa mbishi.
Haya sawa. 5:82 mpe asome. Huyu ameambukizwa typhoid na huyu Abu Jahal. Sasa yule ni Abu Jahal, hatutaki tukuite Abu Lahab. Wewe baki tu Stefano. Ati kwa sababu uitwe Abu Lahab. Msome hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na vitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Endelea. Ehe. Okay.
Niko na swali ndogo.
Aha.
Niko na swali ndogo.
Uliza hiyo ndogo.
Hii maneno nafikiri ni ya Allah, kweli?
Haina tatizo.
Ni kweli?
Ni ya Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa.
Sawa. Haya, sawa. Sawa.
Soma.
Nataka unisaidie, imesha somwa. Utaona wale maadui wa Waislamu ni Mayahudi. Kweli? Na wale
Kabisa, na wale washirikina wasiokuwa na kitabu
na utawakuta walio karibu na Waislamu ni Wakristo.
ni Wakristo.
Sawa, tutaenda hata niko na ngoja, si wewe Biblia ikisoma utakangiishe nyamaza.
Si tumalize aya. Mimi nilikuwa nataka iishe tu. Haya, uliza swali. Haya, uliza swali.
Unasoma nusu na mbona umalizangi wewe?
Haya, uliza swali.
Niko na swali mbili. Nataka unisaidie. Hii haya kama ni ya Allah, na kwa mafunzo ya Waislamu natuambia manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo haya, mimi sitaki uanze kuenda huko huko hapo.
Haya, sawa.
Naomba unisaidie kwa wale manabii ambao walikuwa na vitabu kama Yesu. Yesu ni Myahudi. Kwa hii haya, Yesu ako ndani ya maadui ya Waislamu ama hayuko?
Yesu ni Myahudi.
Kwa hiyo haya, sitaki aya ingine mimi.
Okay. Haya, sikiliza basi.
Sitaki aya ingine.
Sikiliza vizuri eh.
Naam.
Yesu kumbe ni mwanani?
Si ni Myahudi kwani nimesema hivyo?
Okay. Kumbe Mungu wako ni nani? Mpe huyo amalize haya, tushaelewa.
Sasa si Mungu
Mpe amalize haya basi. Ndio najibu swali. Usipige kelele.
utamaliza. Mimi nasema si kelele, usianze kelele.
Ngoja nimalize swali. Mpe haya nimalize.
Si sikiza, hapana, sikiza.
Unaamini Yesu ni Mungu na ni Myahudi? Mpe amalize haya.
Hata maliza nimesema ni mimi nimetoa haya na akasimamia mahali nilitaka.
Ndio najibu swali yako.
Hapana, sikiza. Wewe unaposoma Biblia mimi nikisema umalize uwezi.
Ndio najibu swali.
Nataka unijibu kwa hiyo haya.
Haya, mpe nijibu kwa hiyo haya.
Ni mimi utanijibu. Ni mimi utanijibu.
Haya, si nijibu.
Ni mimi utanijibu, si yeye. Naomba kwa hiyo haya.
Ni wewe na kujibu.
Sikiza, na nimeuliza swali na ikasoma haya. Nimesema maadui wa Waislamu ni Mayahudi.
Ni wale Mayahudi.
Kwanza nikaweka swali ya kwanza. Sitaki ukora ama nini, tutaenda pale.
Haya, sawa.
Nataka unisaidie kwa hiyo kauli. Yesu ni Myahudi. Musa ni Myahudi. Daudi ni Myahudi. Yahya ni Myahudi. Zakaria ni Myahudi. Nataka unisaidie kwa hiyo haya. Ni maadui wa Waislamu ama si maadui?
Haya, mpe basi.
Ni mimi niko nayo, nitasoma. Ni mimi nitasoma.
Asome hivi Stefano.
Hapana jibu.
Mpe huyo, mpatie msomaji.
Ni mimi niko nayo.
Wewe sio msomaji.
Nitasoma.
Wewe sio msomaji.
Nitasoma.
Umeuliza swali, mpatie msomaji wangu.
Si nimesoma haya.
Kwa kawaida ya sheria usimfute kazi, hujamwandika wewe.
Hapo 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 huyo.
Hapo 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 mpe kitabu. Wewe ndio umemwandika kazi, umkataze. Soma haya kwanza. Hao Mayahudi wanaongelewa sio Mayahudi manabii.
Wacha iende.
Hao ni Mayahudi, hao waliokufuru ndio wanaongelewa.
Haijasema
Soma. Mayahudi, manabii hawakuwa Mayahudi, walikuwa ni Waislamu. Soma hiyo aya.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Mayahudi hawa ni wale, subiri, hawa ni wale Mayahudi hawajasilimu.
kwa aya gani?
Wale waliosilimu si Mayahudi, ni Waislamu.
Kwa aya gani?
Endelea sasa, tulia wewe. Sina kufundisha uko tuksi tena unataka kuandika mwenyewe. Haya, endelea.
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Kuna mushrik wasiokuwa na kitabu,
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
wale wako karibu na urafiki na Waislamu.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Hawa marafiki zetu ni wale wanasema wao ni Wakristo. Kwa nini wamekuwa marafiki zetu? Endelea sasa.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Wako miongoni mwao wanavioni wakisikiliza. Endelea.
na wachao Mungu, na kwa sababu hao Wakristo
Endelea. Kwa sababu hao Wakristo wanaozungumziwa hawatakabari,
hawatakabari, wakijua haki basi huifuata,
wakijua haki huwa wanaifuata, hawakufuru, si kama Mayahudi wanaokufuru. Endelea, endelea.
Imeisha.
Ati imeisha kuna Qurani yako.
Anaendelea aya
Endelea.
na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Wanaposikia yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na yakawatulilikia kuwa ni kweli,
na wakiona kwamba hii ni haki,
utaona macho yao yanamiminika machozi
tunaona wanalia. South Africa alisilimu mchungaji analia, yuko Maka anatoa machozi. Huyu alikaranja anasilimu analia, huyu Salim analia, nani wanasilimu watu wanalia.
hiyo anaweza lia.
Wewe lakini una machozi, kichwa imekauka.
Wewe unaweza lia.
Endelea.
Lia wewe.
Hakuna machozi. Endelea.
kwa sababu ya haki walioitambua.
Kwa sababu ya haki walioiona, walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka. Endelea.
Wanasema, Mola wetu, tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Wanasemaje? Wanasema ya Allah, tumeamini. Endelea.
Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao,
Wakilaumiwa,
Kusema na kwa yakini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotufikia.
Usemaje? Kwani tusimwamini Allah? Wanasilimu, wewe hujasilimu. Kwa hivyo wale Wakristo wanaozungumziwa ni wale waliosilimu, Wayahudi wanaozungumziwa ni wale waliokufuru. Swali nishajibu, Waislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.